Hii ni chaneli bora kabisa inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lengo lake ni kukuletea matukio mbalimbali katika kila kona ya taifa la Tanzania kama vile habari, mikutano ya Injili, shuhuda, harusi na ibada mubashara. Tupo makao makuu ya zamani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God yaliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata matukio mbalimbali.
Na mtazamaji wa Jibu News TV, karibu katika pitio siku ya leo, siku ya Ijumaa tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2023. Mimi naitwa Anna Toegale na siku ya leo nitakusomea magazeti mbalimbali, gazeti Mwananchi, gazeti Habari Leo, gazeti Nipashe pamoja na gazeti Uhuru au Kweli Daima. Naanza kukusomea gazeti Mwananchi siku ya leo, linasema kesi ya bandari, korti ya bariki mkataba wa bandari na DP, yasema mkataba si batili, hoja za wadai hazina mashiko, yachambua hoja kwa hoja. Mwabukusi asema watasonga mbele, wadau wazungumzia hukumu na hatua za kufuata. Habari inapatikana ukurasa wake wa pili na watatu. Vyama na Azaki vyabaini kitu kikatiba mpya, habari ukurasa wake wa tatu kutoka Dar es Salaam. Katoliki, polisi na jiji kumalizana eneo la Naura, habari ukurasa wake wa tano. Rais Samia ataka namba moja kwa kila Mtanzania, habari ukurasa wake wa nne. Mbinu kuepuka uvimbe kwenye kizazi bila athari, habari inapatikana ukurasa wake wa 14. Njia sahihi za kupunguza athari za unywaji kahawa, habari inapatikana ukurasa wa 16. Wazazi wenye watoto njiti waongezewe likizo, habari ni kutoka Dodoma, inapatikana ukurasa wake wa 6. Chonji asomewa maelezo kesi ya tua mahakama kuu, habari ukurasa wake wa 8. Hili ni gazeti Mwananchi na ndivyo linavyoonekana hapa katika ukurasa wake wa mbele siku ya leo. Na tena gazeti Mwananchi sasa na kusomea gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa kwanza, habari kubwa inasema mageuzi makubwa ya teknolojia, Samia azindua mkongo kuunganisha nchi 33, watu bilioni 3 kunufaika, aitaka serikali kwenye mtandao, JK yampongeza kwa teknolojia. Habari inapatikana ukurasa wake wa pili. Dr. Mwinyi anasema msanii China itangaza Zanzibar, habari ukurasa wake wa 4. Bilioni 8 miradi ITEA kunufaisha wanafunzi 39,484, habari inapatikana ukurasa wake wa 3. Serikali yatoa neno ushindi kesi uwekezaji bandari, habari ukurasa wake wa 20. Nape anasema Tanzania itakuwa kitovu mawasiliano Afrika, habari ukurasa wake wa pili. Muhimbili kujengwa upya kuanza kupandikiza mimba, habari inapatikana ukurasa wake wa pili. Aliyehukumiwa miaka 30 jela kwa ubakaji aachiwa, habari ukurasa wake wa 4. Kikongwe aliyepanda mlima Kilimanjaro kwa baskeli kutalii anga za juu, habari ukurasa wa 11. Hilo ni gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na kama linavyoonekana hapa ukurasa wake wa mbele. Na tena gazeti Habari Leo sasa na kusomea gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe inasema koti kuu ya bariki mkataba bandari, kina Mwabukusi wajipanga kukata rufani, habari inapatikana ukurasa wake wa 3. Samia ataka Watanzania watambuliwe kwa namba, habari ukurasa wake wa pili. Simba na Yanga rasmi kukutana Jumapili, habari ukurasa wake wa 24. Mitambo ya kupandikiza mimba yatua bandarini, habari ukurasa wake wa pili. Mazungumzo maalum hapa anasema Dr. Dorothy wa ACT asema atawania urais mwaka 2025, ni habari inapatikana ukurasa wake wa 4. Hilo ni gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, na kama linavyoonekana hapa katika ukurasa wake wa mbele siku ya leo. Nikiachana na gazeti Nipashe sasa na kusomea gazeti Uhuru ukweli daima, yenyewe inasema mkataba wa uwekezaji bandari haujavunja katiba, inasema mahakama yasema malalamiko yaliyowasilishwa hayana mashiko, yasisitiza bunge halipaswi kuingilia kila maamuzi. Habari ukurasa wake wa pili. Muhimbili kuanza upandikizaji mimba, habari ukurasa wake wa tatu. Rais Dr. Samia aweka rekodi huduma za intaneti, habari ukurasa wake wa pili. Upasuaji kuondoa uvimbe katika sakafu ya ubongo wafanyika, habari ukurasa wake wa nne. Katibu chama cha ushirika adaiwa kuiba milioni 200 za wakulima, habari ukurasa wake wa tatu. Zanzibar yajiweka mguu sawa kuanzisha bima ya afya, habari ukurasa wake wa tatu. Hili ni gazeti Uhuru ukweli daima kama linavyoonekana hapa katika ukurasa wake wa mbele siku ya leo. Na mtazamaji wa Jibu News TV, baada ya kukusomea habari za kitaifa, tunakwenda kwa mapumziko. Tukirejea hapa nitakusomea habari za kimataifa, maoni ya wahariri pamoja na habari za michezo na burudani.
Jibu News TV hii ni chaneli bora kabisa inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lengo lake ni kukuletea matukio mbalimbali katika kila kona ya taifa la Tanzania kama vile habari, mikutano ya Injili, shuhuda, harusi na ibada mubashara. Tupo makao makuu ya zamani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God yaliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata matukio mbalimbali.
Mtazamaji wa Jibu News TV, karibu tena katika pitio baada ya mapumziko mafupi, na moja kwa moja sasa naenda kusomea habari za kimataifa katika magazeti ambayo niko nayo mezani hapa studio. Naanza na gazeti Nipashe, linasema Museveni atoa kauli uamuzi Benki ya Dunia kwa Uganda. Habari kutoka Uganda. Baraza jipya la mawaziri latangazwa Niger, ni habari kutoka huko Niger. Nakamilisha hivyo habari za kimataifa na kusomea sasa maoni ya wahariri. Gazeti Nipashe inasema neema ya matibabu nyonga na magoti ilenge waliokusudiwa, ni maoni ya mhariri gazeti Nipashe. Kwa upande wa gazeti Habari Leo, mhariri anasema kwamba Watanzania tumieni mkongo wa pili Afrika kuleta tija. Hayo ni maoni ya mhariri gazeti Habari Leo. Kwa upande wa gazeti Mwananchi siku ya leo, mhariri anasema kwamba maji safi na salama haki ya kila mtu. Haya, anasema ni taarifa njema kwa wakazi wa eneo la Msumi lililopo wilayani Ubungo baada ya kilio cha kupata maji safi na salama kupata ufumbuzi baada ya miundombinu ya maji kuanza kusambazwa katika eneo hilo. Mhariri ameeleza mengi na mwisho anasema kwa umuhimu wa maji katika maendeleo ya taifa na ustawi wa watu wake, tunataraji kuwa awamu ya tatu ya programu ya maendeleo ya sekta ya maji iliyoanza Julai 2022 na kukamilika Juni 2026 itakuwa chachu ya serikali kupitia mamlaka zake kuendeleza rasilimali za maji ikiwamo kuhakikisha maji safi na salama yanapatikana kwa kila Mtanzania. Ndivyo anavyosema mhariri wa gazeti Mwananchi siku ya leo. Gazeti Uhuru ukweli daima, mhariri yeye anatuambia viongozi wa vijiji washirikishwe operesheni dhidi ya wahamiaji haramu. Kwa tahariri hiyo kutoka katika gazeti la Uhuru, mtazamaji, nakamilisha tahariri za wahariri na sasa nakusomea habari za michezo na burudani, nikianza na gazeti Mwanaspoti siku ya leo. Anasema mwisho wa ubishi, Simba yaifuata Yanga Sport Club. Salim ageuka shujaa wa penalti, yashusha Mwarabu wa Nabi Da. Haya ni habari hii inapatikana ukurasa wake wa tatu. Maxi na Skudu kuoga minoti, Gamondi akipiga mkwara. Yanga imeuanza msimu mpya kwa kishindo kwa kuipiga. Haya, habari hii inapatikana ukurasa wake wa tatu. Kane ndo hivyo tena, Habari inapatikana ukurasa wa 20. Lukaku apewa makavu, habari inapatikana ukurasa wake wa 4. Na SportPesa yaijaza mihela Namungo, habari ukurasa wake wa 7. Hilo ni gazeti Mwanaspoti. Gazeti Mwananchi michezo na burudani inasema kwamba Yanga imeipa somo Azam FC ni katika ngao ya jamii, uhondo wa EPL warejea, ni habari kutoka England huko London. Habari inapatikana ukurasa wake wa 28. Gazeti Habari Leo inasema ni Simba na Yanga. Haya, hii habari inapatikana ukurasa wa 24. Gamondi aeleza siri ya ushindi Yanga, habari ukurasa wake wa 24. Nipashe Mwanga wa Jamii michezo na burudani inasema Simba na Yanga rasmi Jumapili ni katika fainali ya ngao ya jamii baada ya mnyama. Haya, ni habari hii inapatikana ukurasa wa 24. Mechi haikuwa nyepesi, anasema Gamondi, ni kutoka Tanga. Hii habari inapatikana ukurasa wake wa 23. Na mtazamaji wa Jibu News TV, baada ya kukamilisha habari za michezo na burudani, ninakamilisha pitio siku ya leo. Asante kwa kuitazama Jibu News TV. Mimi naitwa Anna Toegale, nyuma ya kamera yuko Azizi Mlangwa pamoja na Samuel Thomas.
Jibu News TV hii ni chaneli bora kabisa inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lengo lake ni kukuletea matukio mbalimbali katika kila kona ya taifa la Tanzania kama vile habari, mikutano ya Injili, shuhuda, harusi na ibada mubashara. Tupo makao makuu ya zamani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God yaliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata matukio mbalimbali.